Ladies and gentlemen, nawatambulisha kwako The Chef's Pride, mgahawa wenye hadhi ya nyota 5.
Five Star Restaurant ya Chef Pride imefunguliwa rasmi na Mwenyezi Mungu awabariki sana, mzidi kukua na kustawi. Tutakachofanya sisi ni kuendelea kuwaunga mkono kwa kuja kula, lakini kuwaambia na wengine habari nzuri ya eneo hili, utamu wa chakula na mambo mengine mazuri ambayo mnayafanya hapa.
The Chef's Pride ilianzishwa mwaka 1996 kutokana na huduma bora na kupendwa zaidi na watu, ikawabidi kufungua branch zingine mikoani. Na katika kuzidi kuheshimisha mji mkuu wa Tanzania, Dodoma, The Chef's Pride imefunguliwa rasmi mkoani hapa. Watu kutoka maeneo tofauti tofauti walifika na kujionea mazuri ya mgahawa huu, kuanzia vyakula, vinywaji na mengine mazuri ya kukonga nyoyo. The Chef's Pride wanapatikana mtaa wa Medeli katika jengo kuu la Business Bay. Karibu The Chef's Pride upate chakula kitamu. Inaitwa Rami Ramsey Mshua. Hizi ni updates za ufunguzi wa The Chef's Pride.
3, 2, 1. Makofi mengi sana.
Bana, mimi nataka uniambie tu chakula cha hapa umekionaje?
Chakula kina mfano hapa. Chakula kizuri sana.
Umefurahia kitu gani zaidi? Maana kulikuwa kuna kuku, kulikuwa kuna biriani, wali, pilau.
Mimi kidogo niko kwenye diet. Nimekula fruit. Fruit nimeipenda sana.
Fruits, eh?
Chef Pride kama Chef Pride ilianzishwa rasmi mwaka 1996 na kabla hapo Salim alikuwa na partnership na restaurant zingine ambazo aliungana nazo, ikiwepo restaurant ambayo iko famous pale Dar es Salaam pia inaitwa Zahir Restaurant.
Sehemu ni nzuri, kidogo tuizungumzie na huduma za hapa.
Okay, asante sana. Nashukuru sana. Okay, tunashukuru sana kwanza kwa kuweza kulikamilisha hili jambo. Ni jambo ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa muda mrefu sana. Tumeanza huduma sisi hapa tangu mwezi wa 11 mwishoni, lakini leo ndio officially tumefungua. Sisi ni The Chef Limited, lakini tuna trade kama Chef Pride Restaurant. Hii ni branch yetu nyingine baada ya kuwa na ile nyingine ya Dar es Salaam.
Mimi naitwa kwa jina Salim Mahsen Al-Amri, mzaliwa wa Zanzibar. Nimezaliwa mwaka 1960 Oktoba 28, na nimekulia Zanzibar, nimesoma Zanzibar. Ni maisha yangu ya kibiashara ya mimi natokana na familia ya watu wenye restaurant, migahawa. Familia yetu kutoka babu na mimi mwenyewe na watoto wangu. Mimi ni third generation na watoto wangu ni fourth generation, na kama history ya miaka 100 kwenye kazi ya mgahawa. Tumeanza Zanzibar, wazazi wangu wamezaa Zanzibar, nimejifundisha Zanzibar. Mwaka 80 nimepata fursa ya kuja bara na kuanza kazi hizi hizi. Kwa miaka sasa hivi 43 bara nafanya kazi za restaurant, sijawahi kugeuza kazi nyingine zaidi ya hii. Huwa nafanya kazi nyingine lakini narudi kwenye biashara yangu.
Nimetest chakula cha hapa ni kizuri.
Naam.
Nataka kufahamu unafanya service ya vyakula vya nchi ngapi?
Sisi tunafanya vyakula namna zaidi ya 60 kwa siku. Vingi lakini ni va ndani. Mimi mwenyewe najiita chakula chetu cha kienyeji, ethnic food. Lakini tunao wapishi hapa kutoka Egypt, tunao wapishi kutoka India na tunao wapishi professional kabisa ambao wamesomea hapa hapa Tanzania na wanapika chakula hapa hapa cha Kitanzania, na tunapika vyakula kila aina hapa, kila aina.
Kwa hiyo tumefurahi sana na tunawashukuru sana kwa kuanzisha huduma hizi. Lakini nafahamu pia kuwa Dodoma inazo fursa nyingi za watu ambao wangehitaji huduma za chakula. Chakula sio tu chakula, chakula kipo Dodoma, mahindi yapo, karanga zipo, mafuta ya alizeti yapo na nyingine. Lakini chakula ambacho kinaweza kikakidhi makundi mbalimbali ya walaji.
Sio tu tunakula karanga zetu za kuchemsha, lakini vyakula ambavyo vinaweza vikakidhi mataifa mbalimbali, hadhi ya mataifa mbalimbali, hadhi ya makabila mbalimbali, kwa sababu ya mchanganyiko mkubwa wa watu ambao wako katika jiji la Dodoma na wale ambao wanatembelea jiji letu la Dodoma, hasa kama nilivyosema, baada ya Dodoma kuwa makao makuu. Najua kama ambavyo mmesema, mmefanya uwekezaji mkubwa sana hapa katika eneo hili la restaurant yetu, lakini naomba niwatoe hofu kuwa Exim Bank asiyo na wasiwasi, fedha hizi zitarudi kwa sababu ya mwitikio huu wa Dodoma. Sasa hivi nilikuwa ninamwambia hapa mkurugenzi, hivi hatucheleweshi wateja wako? Manake ukija hapa kila siku watu wamejaa, natafuta viti, nafikiri unasema hivi niongeze wapi ili eneo liwe kubwa zaidi. Kwa hiyo na hakika hiyo deni lako bwana ulilowezesha litarudi bila wasiwasi, kwa sababu yeye anapata wateja wa kutosha, na sisi kama mkoa tutaendelea kutangaza maeneo yanayofanana na haya na eneo hili, kuambia watu waendelee kuja kupata huduma za chakula kizuri na salama katika eneo letu la Chef Pride. Hapa Dodoma kama ambavyo imekuwa makao makuu na tangu imekuwa makao makuu kumekuwa na ongezeko kubwa la miradi ya serikali ambayo inawafanya kila mtu atamani kuja Dodoma. Hapa tu tulipozunguka, naamini ukitoka kama ulikuja miaka 3 iliyopita na ukitoka sasa unashangaa mwinuko wa majengo yanayoenda juu. Dodoma yanayoenda chini machache, yanayoenda juu ndio mengi. Kwa hiyo kuna maeneo yanayofanana na haya mengi yako Dodoma, lakini tu serikali inawekeza ili kufanya hadhi hii ya makao makuu ifanane na makao makuu ya Watanzania ambao ni watu wenye sifa kubwa Tanzania na duniani kote. Lakini pia Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawekeza kwa kiasi kikubwa katika vitu ambavyo vitafanya watu duniani wapende kuja Dodoma na kufurahia kuwa Dodoma. Sasa hivi mnafahamu tumeambiwa SGR imesha kamilika, sasa inafanyiwa majaribio na itazinduliwa muda si mrefu, huenda mwezi wa 7 ikazinduliwa, ambapo pia itaongoza mwingiliano mkubwa wa watu kati yetu Morogoro na Dar es Salaam. Lakini tunafahamu uwanja wa kimataifa wa kisasa wa ndege unaendelea kujengwa, ambapo kama wakandarasi wetu wasipotuangusha basi mwezi Disemba mwaka huu uwanja ule unatakiwa kukamilika na tutaanza kupokea wageni sasa toka nje moja kwa moja kuja Dodoma na kutoka hapa kwenda nchi mbalimbali duniani bila kupita mahali pengine kama tunavyopita sasa. Lakini ziko barabara za mzunguko ambazo zinafanya mikoa yote iliyozunguka Dodoma iweze kupitika kwa urahisi, pamoja na miradi mingine mingi sana ya kimkakati ya kitaifa ambayo itaipa hadhi mkoa na jiji la Dodoma. Yote hayo Mheshimiwa Rais anayafanya ili kutengeneza mazingira mazuri ya mkoa wetu wa Dodoma, lakini zaidi kuvutia makundi ya wawekezaji kuja Dodoma. Mwekezaji akija Dodoma hajutii, kwa sababu kwanza wateja wameshawekewa, watumishi wa serikali hapa zaidi ya 20,000 wamehamia Dodoma jiji, wako hapa hapa wanahitaji huduma. Lakini wako watu wengine ambao wamekuja, maana sisi tunasema ni hao watumishi tuliowaandikisha. Sasa ukihesabu kila mtumishi ana familia, ana mke au mume, ana watoto, huenda utazidisha mara 5 yake, utasema watu 100,000. Sasa ukihesabu wale watumishi na familia zao. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa wito kwa wawekezaji kuona Dodoma ni mahali pazuri na sahihi pa kuja kuwekeza, kwa sababu ni mji ambao unakuwa na unakuwa kwa kasi sana. Sensa mwaka juzi ilionyesha Dodoma ni kati ya mji unaokuwa kwa kasi zaidi katika sekta ya ujenzi na katika idadi ya ukuaji wa watu, lakini hasa ni kutokana na kila mtu kuona kumbe Dodoma kweli ni makao makuu. Lakini niwaambie sisi tuliopo Dodoma tunaendelea kushangaa sasa. Mwanzo watu walikuwa wanasema hivi ni kweli itakuwa makao makuu au watarudi Dar es Salaam? Naomba niwatangazie, Dar es Salaam haturudi, tupo Dodoma, ndio makao makuu, na watu wote wale wanaojiuliza, wanaositasita wajue Dodoma ndio makao makuu na waje kwa kasi, wasichelewe, kwa sababu viwanja sasa vinagombaniwa na kila kitu kinagombaniwa Dodoma. Sasa kwa kusema hivyo niwaambie Chef Pride, mmekuja mahali sahihi na mmechagua mahali sahihi kwa kuja kuwekeza.
Mmewekeza restaurant hii moja, na waalika mwekeze na ya pili na ya tatu, kwa sababu Dodoma ina maeneo mengi. Sasa hivi mmeona mji wetu wa serikali, naamini mmeshaenda kutembea kule, mkaona magorofa yale ya kisasa. Pale kutakaa watumishi zaidi ya 8,000. Kama watakuwa watumishi zaidi ya 8,000, ni wazi patahitaji huduma za namna hii za chakula kizuri. Lakini pale kutahitaji huduma za chakula na mahoteli na huduma nyingine nyingi. Kwa bado tunazo fursa za uwekezaji unaofanana na huu katika jiji letu la Dodoma. Hapa tunasema eneo linaitwa Medeli. Kuna eneo mmeona mji mwingine wa serikali panaitwa NCC, sio mbali kutoka hapa. Ukiona magorofa yamejipanga pale, wale ni wafanyakazi ambao watahitaji kupata huduma ya chakula. Mji wa serikali umeona watahitaji kupata chakula na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo niwakaribishe tena, uwekezaji mwingine bado unahitajika, msiishie hapa. Lakini zaidi niwaambie kuwa sisi Dodoma tumejipanga kuwa mkoa wa Dodoma kuwa ni mkoa wa utalii, mkoa ambao tunatamani watalii wengi waje katika mkoa wetu kwa sababu tunavyo vivutio vya kila aina. Na hivi karibuni mwezi huu au mwezi wa 6 tunaenda kuzindua mkakati wa utalii Dodoma ambao utaonyesha vivutio gani vipo vingi. Moja ya vivutio ni utalii wa mikutano. Mkoa unapokuwa ni makao makuu ya nchi, mikutano mingi ya kitaifa na kimataifa inakuja hapo. Dodoma ilikuwa haiji tu kwa sababu tulikuwa hatuna uwanja wa ndege ambao sasa unajengwa, tutaanza kuletewa. Mahoteli makubwa mmeona sasa haya tayari yanajengwa, watu watapata kwa kufikia, na kumbi za kisasa. Na niwape taarifa njema kuwa mahoteli makubwa yako yanajengwa, kumbi wa kisasa unajengwa, uwanja wa ndege unajengwa. Sasa kuanzia mwaka kesho naamini mikutano mikubwa ya kimataifa itakuja Dodoma. Zote hizo ni fursa za wawekezaji kama nyie kuendelea kuja Dodoma, lakini utalii utakuwa ni mwingi, utalii wa mikutano, utalii wa michezo, utalii wa kilimo. Zabibu ni peke yake Dodoma inalima, elimu sehemu nyingine Afrika Mashariki. Yote hayo yataifanya Dodoma kuwa ni mkoa wa kipekee na jiji la kipekee sana. Ndio maana nimesema wale wanaosita sita wasichelewe, kwa sababu watakuja kusema kwa nini hatukuwahi mapema kuja Dodoma. Lakini nishukuru kwa sababu kuja kwako kumewezesha watu kupata ajira. Nimeambiwa watu kama 58 wameajiriwa mahali hapa, ambao wengi wao wanatoka Dodoma, wengi wao ni Watanzania. Na nimeambiwa kati ya hao 56 ni Watanzania, wawili tu ndio sio Watanzania, ambao wamekuja kutuletea maarifa ili na sisi tuweze kujifunza kutoka India na Egypt. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuongeza ajira kwa vijana wetu, na mimi nitoe heshima wale tuliopata bahati ya kuajiriwa maeneo haya au eneo la Chef Pride, tufanye kazi kwa uadilifu mkubwa, tuchape kazi vizuri, lakini tuendelee kufanya Chef Pride iendelee kuwa fahari, kwa sababu wameweka investment kubwa, uwekezaji mkubwa, wameweka vitu vya kisasa vinavyohitaji vitiwe tu kachumbari ya matabasamu na huduma nzuri za watumishi. Kwa hiyo fanyeni hivyo ili hadhi ya Chef Pride iendelee kuwa kwa ukamilifu wake. Lakini niendelee kuwaeleza kuwa yawezekana kuna vitu niliambiwa havipatikani sana Dodoma, kwa sababu kuna mboga mboga za kila aina fulani mnazitaka hazipo Dodoma, kuna nyama fulani hazipo Dodoma. Sasa niwaambie, Dodoma kila kitu kinapatikana. Hapa Dodoma siku moja uje ili tukutembeze. Ukienda nje kidogo, watu wameanza kuchukua maeneo Chamwino hapo Bai na maeneo mengine, si mbali, kilomita kwingine 25, 30, kwingine 40 hadi 50. Wanalima kila zao unalolifikiri. Kama viko vyakula unavyofikiri unavihitaji na Dodoma havipatikani, tutakuunganisha na wakulima ili uwaeleze unataka nini, wakiwa na uhakika wa soko. Hakuna ambacho hakistawi katika mkoa wetu wa Dodoma. Na Mheshimiwa Rais amewekeza kwenye kilimo, anajenga mabwawa makubwa ya umwagiliaji. Ile historia ya Dodoma ni njaa imeisha. Sasa hivi tunasema Dodoma tutalisha Tanzania, na Mheshimiwa Rais anasema italisha Afrika, na sisi tutalisha Afrika kama sehemu ya mkoa wa Tanzania. Kwa hiyo ile hadithi ya kuleta vitu vingi labda uifanye kwa kupenda, lakini sisi tungependa ununue hapa hapa Dodoma, kwa sababu ardhi ipo na kila kitu kinawezekana. Ziko greenhouse utaamini hapa Dodoma, na zinatoa mazao mazuri sana. Lakini kingine ni nyama.
Hapa tunayo ranchi ya taifa inaitwa Naruko. Naruko pale kuna mifugo ambayo wanachinja ng'ombe kila siku wenye ubora wa kimataifa. Kuna wakati walikuwa wanapeleka nyama hadi nchi za Uarabuni. Kwa hiyo kama tu unaona kuna nyama unaitaka, hemu waambie kiasi gani kila siku wakuletee, ya paja, ni mbavu, ni nini ile unayotaka, lakini Dodoma inapatikana nyama, imeshakuwa makao makuu. Kila mtu ameanza kujiweka kimkakati kwa sura ya makao makuu, nifanye mambo yabadilike sasa iendane na makao makuu ya nchi ambayo ni Dodoma. Kwa hiyo naamini ukipata vitu hivyo ndani ya mkoa wa Dodoma, gharama ya uendeshaji pia itapungua kuliko ukiagiza toka mahali pengine ambako ni mbali na mkoa wetu wa Dodoma. Ndugu zangu, mimi nimefurahi sana leo kwa sababu najisikia fahari sasa kuendelea kuwaambia watu walikuwa wanasema na wewe Dodoma restaurant gani unatupeleka? Sasa nikiwaleta hapa nasema Chef Pride ya hivi hata Tanzania tulikotoka hatuioni. Kwa hiyo nafurahi kwa sababu mmenipa fahari kubwa na mmefaharisha mkoa wetu wa Dodoma.